Karibuni ndugu wapenzi wangu, watazamaji wetu kwenye kipindi chetu kizuri tena. Leo tuna mada yetu ya kuhusu utapeli wa manyumba. Swala hili limekuwa ni tatizo kwenye jamii yetu. Wapo ndugu zetu wa Afrika wenzetu, wahamiaji wenzetu ambao wameingia kwenye business ama biashara ya kuuza manyumba, na hizo nyumba mara nyingi wanauzia wahamiaji wenzao. Sasa hizo nyumba zinakuwa ni nyumba ambazo zina matatizo kibao. Nyumba hizo zinakuwa hazina title ama hati ya nyumba. Nyumba hizo zinakuwa hazilipii insurance ya nyumba. Nyumba hizo zinakuwa zina malimbikizo ya taksi ya serikali. Unakuta ni nyumba ambayo ina miaka hata 20, miaka 10 hailipii ushuru wa serikali. Hivyo hayo yote malimbikizo, wewe ukinunua nyumba hiyo, malimbikizo hayo yatakuwa kwenye kichwa chako. Hivyo basi, ndugu yangu, unapotaka kununua nyumba na hawa Waswahili wenzetu wa Afrika wenzetu, kitu cha kwanza muombe hati ya nyumba, akupe hati ya nyumba. Na hiyo hati ya nyumba kama hipo kwenye majina yake wala kwenye majina ya mtu mwingine, hakikisha mnakwenda serikalini ili kwenda kubadilisha title ya nyumba iwe kwenye jina lako. Jambo la pili, hakikisha nyumba hiyo inalipia insurance. Itategemea na jinsi mtakavyopatana na yule mwenye nyumba. Kama patano lenu ni la kwamba yeye mwenye nyumba ndiye atakuwa analipia insurance kwenye zile pesa ambazo utakuwa unamlipa kidogo kidogo, au kama ni wewe mwenyewe mnunuaji ndo utakuwa unalipa insurance. Na kitu kingine, hakikisha kwamba hiyo nyumba haina malimbikizo ya tax. Hivyo basi unatakiwa unapotaka kununua nyumba na hawa Waswahili wenzetu, tafuta watu ambao wanaweza, wala nenda kwenye ofisi ambazo zinahusika kuchunguza nyumba kwamba zina tax, malimbikizo za tax au la, ili wachunguze waone kwamba nyumba hiyo haina malimbikizo ya tax, kusudi tax hiyo isije ikawe kwenye kichwa chako. Na sharti lingine, tafuta mainspekta. Ongea na yule mwenye nyumba kwamba mimi ninataka hii nyumba yako, lakini nahitaji watu wa inspection waweze kufanya inspection ya nyumba, kwa sababu ripoti ya mainspekta ndo itakupatia nguvu ya wewe ununue hiyo nyumba. Usiende ukanunue kihozo, nyumba ambayo imekwisha hoza. Utaingia baada ya miezi kadhaa unaanza kupata gharama za juu za kutengeneza miundombinu ile muhimu ambayo itakwenda kukugharimu, unakuwa unajuta, afadhali ungeweza kuchukua mortgage. Hivyo basi, ndugu yangu, chonde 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 kwa kununua hizi nyumba za Waafrika wenzetu. Wengi wamelia, wengi wamefukuzwa kwenye nyumba. Unashangaa barua zinaanza kuja kwamba hii nyumba inadaiwa taksi. Sisi Waafrika hatuna tabia za kutaka kusoma barua, unachukua unatupia kwenye trash. Siku nyingine wanakutumia barua notice ya kwanza, unatumiwa notice ya pili, ya tatu unakuta wamebandika kwenye mlango notice kwamba tarehe fulani na saa fulani unatakiwa uwe umetoa vitu vyako vyote, umeondoka kwenye eneo hili. Unashangaa hiyo siku imefika, unakuja mapolisi wamejaa, wametinga nyumba yote, wamekuzunguka, wanaanza kutoa vitu vyako nje, unatupiwa vitu nje kwa sababu umenunua nyumba ambayo ina matatizo. Hivyo tuwe makini katika kununua nyumba za Waafrika wenzetu. Najua wengi wako na convince ndugu zao, usichukue mortgage. Mortgage ni nyumba ambayo nalipia miaka 30, utakufa, wajukuu na wajukuu wanalipia nyumba. Kumbe nunua hizi nyumba zetu za sisi Waswahili, hazina interest rate. Kwa hiyo unakwenda kununua nyumba ambayo itakuja kukuingiza kwenye gharama, pesa zako zinakuwa kama vile zimeharibika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye ushauri mwingine. Bye.